Ally. Ahmed Ally si mtoto mdogo, anaongea nini? Anaongea nini? Ile wana Simba ndo atakachokuja kuniambia mimi. Sasa ile nini? Ile hata mwanangu anajua kusema vile. Mjukuu wangu mmoja mdogo mdogo Aisha, umeona, anajua kusema wana Simba. Wewe mtoto wa kiume una sauti kama hiyo? Wewe kweli una akili? Sema wana Simba, wana Simba. Wana Simba ni unaongea na nani? Kwamba huwezi kuwa kwenye basi mnasafiri ukamteremsha dereva, umeona, ukamleta dereva mwingine ukampa pombe akanywa, afu unamwambia shika steering tuondoke. Hiyo kweli hiyo gari itafika?
Haitofika.
Sasa kumbe una mwenyewe huwezi kumtoa mtu katikati ya mchezo.
Unamaanisha nini kwa hiyo?
Mimi nakwambia ukweli, ile Yanga wamepotea. Mimi nasema wamepotea, haki ya Mungu wamepotea.
Yanga wamepotea tena?
Mimi nakwambia ukweli, mimi unajua sijuagi kuficha. Yanga pale tumepotea. Tukubali tu matokeo yote yanayokuja, tukubali.
Hata mkifungwa sawa.
Yaani yule mpaka aiweke sawa ile timu, wale wakubaliane mfumo wa yule bwana. Sio leo ligi itakuwa ishaisha na mashindano ya kapu yatakuwa ishakuisha.
Unataka kusema mwalimu Ramovic hatakula Christmas?
Hilo swala la kufukuzwa unalijua wewe. Lakini mimi nakwambia tukubaliane na matokeo. Tumeyataka tukubaliane nayo.
Unataka kusema engineer alikurupuka?
Sio alikurupuka. Kila mwenye hela na uamuzi wake. Wewe hapo umekuja kunibembeleza mimi pale twende, ningekata Saidi sikakataa. Sikakataa kuongea. Umeona hiyo? Sasa mwenye pesa ndio mwenye uamuzi. Unaambiwa kwamba anayemuoa mama yako basi ndiyo baba yako.
Mzee Kibuyu.
Sasa ndio nakwambia ukweli. Hata wewe mtoto mdogo, mama yako kama kakubali kuolewa na yule, wewe babako tu. Sasa wewe unaniuliza engineer yeye ndo kashika usukani. Umeona, na kashika mpini, anachokifanya unakikataaje?
Kwa hiyo ikitokea sasa hivi Miguel Gamondi arudi, Ramovic aondoke.
Itakuwa tayari umeshafeli. Ushapoteza mechi ngapi? Hata kama unamrudisha Gamondi ni utoto tu. Mechi ngapi umepoteza? Yeye ndo atakuja kuzibeba mechi zilizobakia. Si kweli. Si kweli.
Kwa kauli yako nadhihirisha Young Africans msimu huu bingwa hakuna.
Robo haendi na Simba robo haendi. Ndio mimi nakwambia.
Mzee Kibuyu.
Mimi nakwambia hivyo hivyo mzee Kibuyu, mimi sipendi ovyo ovyo. Mimi sipendi ovyo ovyo. Mimi kwanza sio Yanga magoli. Umeona? Nakwambia robo hatufiki mwaka huu.
Unataka kusema kundi lako hata pointi moja uchukui?
Sasa pointi moja ndio inakupeleka robo.
Mna pointi 0 sasa hivi.
Ndio nakwambia hiyo pointi moja unaitaka ndio inakupeleka robo. Si bora uwe na sifuri hiyo hiyo tu.
Mmesema mnamgeuza nje ndani Mazembe.
Nani?
Mazembe.
Hayo maneno. Hayo maneno. Watoto wa mjini wanakuambia hata kwenye kanga yapo hayo. Kinachotakiwa mpira. Mpira ni mchezo wa wazi. Wewe umemwona jana alipocheza Mazembe?
Umeona?
Umemwona? Mpaka aliposawazisha ile goli umeona? Sasa wewe pale nani anaweza kuwazuia wale?
Wapo kina Aucho, kina Prince Dube.
Wewe acha mambo hayo bwana.
Dube si upo?
Acha mambo hayo bwana.
Steka mabao.
Wewe bwana usinisanifu bwana Dube nani bwana Dube wakati kafeli ana mechi karibu ni 10 na ngapi hajapata hata goli moja.
Prince Dube. Si msajili kwa mbwembwe huyu.
Hata ndoa ndio inapokuwa. Mwali mgeni ndio anapokuwa hivyo hivyo. Anapoolewa pale watu shangilia shangilia na nini, lakini yule anakwenda kuishi naye ndio anajua matatizo. Umeona? Lakini watu wanafurahia, wanakunywa, wanafanyaje? Bwana unaitwa nani bwana nani?
Mimi tu waziri.
Bwana waziri anaoa leo. Lakini shughuli yote unayo wewe. Siku mbili au siku tatu mtu anadai talaka anaondoka. Unasemaje? Au hawezi kupika, anapika chakula kibichi nini? Wote kwa sababu ushaolewa na baba yako basi ukae naye tu.
Wachezaji wazuri kina Stephane Aziz Ki, Djigui Diarra, Mazembe sana kufa pale Kongo tarehe 14 Lubumbashi.
Huku tumepata magoli mangapi?
Hamna goli hata moja.
Sasa hao kina Azizi walikuwa wapi? Kina Diarra walikuwa wapi? Diarra si ndio goalkeeper? Sasa huku Azizi alikuwepo, Pacome alikuwepo, sijui nani mwingine nitaka na alikuwepo. Umeona hiyo? Lakini hakuna goli hata moja lililopatikana.
Tuanzie hapa.
Wapi?
Prince Dube, shida ni nini Young Africans?
Mimi siwezi kujua. Mimi siwezi kujua. Ndio maana nakwambiaje? Pale Yanga hakuna wazee kwenye kijiji cha Yanga.
Kungekuwepo na wazee kwenye kijiji cha Yanga wangejua Dube tatizo lake nini.
Mzee Mpili nasi.
Nikukumbushe kitu kimoja. Mayele alikwama hapa katikati. Lakini kwa sababu wale wazee nafsi zao zilikuwa zimebana sana kwa Mayele, wakaenda wanakokwenda, wakaenda mwisho wake akawa anafanyaje? Kila wakati anatupia. Anatupia magoli.
Kwa nataka kusema Dube na amepigwa kwa ujuani.
Yule kujuani yule katoka kama kutoka nayo katoka nayo kule kule Azam au anajua mwenyewe alikotoka nayo. Sasa ile inatakiwa kwamba lazima wazee wakae. Mimi nasema mimi nalia na wazee tu. Sasa hivi Yanga hakuna wazee.
Yanga kuna wazee.
Hakuna, kuna watu yule Mpili nini bwana wewe bwana.
Mzee Mpili naye si mzee.
Mpili yule si mtabiri? Yule mtabiri tu Mpili nini?
Naye si mzee, mzee Kibuyu.
Sasa mimi hata nikiwa mzee lakini mimi niko kijiji cha tatu.
Mzee Kibuyu.
Umeona mpaka kumfikia kiongozi mwenyekiti ni kitu kikubwa sana. Umeona? Na light ningekuwa na namba yake Elisi ningemwambia. Ningekuwa na namba yake ningemwambia.
Ungemwambia kitu gani, ujumbe gani?
Nakijua mimi ndani ya nafsi yangu.
Anataka anakutazama.
Hicho siwezi kukisema hadharani. Ningekijua mimi ndani ya nafsi yangu, hicho siwezi kukisema hadharani. Yeye ningekuwa na namba yake ningemwambia kuna 1 2 3 4 5. Jiangalie. Utavunjika heshima. Mashabiki hawana akili brother. Wakati watu wanamkataa nini nani yule wa Arsenal nani yule Wenger, walikuwa wanasema mpaka ndani ya juu ya ndege kule na matangazo wanakwenda nayo. Hatumtaki, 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 hatumtaki. Umeona hiyo? Sasa mashabiki akili hawana, wasije wakamvunjia heshima. Huyu ana heshima Afrika nzima.
Nani?
Au hujui? Elisi ana heshima Afrika nzima.
Kwani mwana heshima?
Mbona ana heshima gani? Mosi tajiri tu. Ana heshima gani kwenye mpira? Elisi yule ni mwenyekiti wa vilabu vya mpira Afrika. Sio Tanzania, Afrika. Mpaka Simba yenyewe mwenyekiti wao yule. Sasa unasemaje? Watu watakuja kuvunjiwa adabu na mambo madogo sana. Akae na wazee wale awaambie jamani tunakwendaje?
Au akamwombe msamaha mzee Magoma.
Hakuna Magoma, Magoma hana lolote. Magoma hana lolote. Mimi nakwambia hivyo hivyo. Unajua kuna kitu kimoja nikwambie babu. Unapotangaza kwamba kwenye mbele za watu kama hivi, mimi nitakuua, mimi nitakuua. Basi hapa kuna mtu ana chuki na waziri. Lakini kwa sababu amesema mzee wa kibuyu, umeona litakalotokea ataambiwa mzee wa kibuyu alisema bwana. Umeona? Lakini kumbe sio yeye. Magoma hana uwezo wowote wa kuibadilisha Yanga. Hana. Mimi nasema.
Kuja kurujuania tatu na wewe.
Mimi nakwambia mimi haniwezi hata kwa la ilaha illallah haniwezi. Babu mimi unajua ninakozaliwa?
Umezaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa Mloka, Rufiji, na sio pale Mloka mjini. Ndani Selous kule tukokuwa tunakaa. Ndio kitovu changu kimefukiwa kule. Wewe unanipataje mimi wewe? Wewe unayo akili kweli?
Mzee Magoma alikuja kurujuania.
Unanipata vipi? Magoma nani bwana wewe? Magoma si mtu wa kawaida tu yule, nyinyi si mnamuona sasa hivi ndio mnamuona Magoma, Magoma nani? Eh?
Unataka kusema Young Africans Dube amepigwa?
Nani?
Kwa Dube.
Hatujapigwa. Umeona hiyo? Yule ni mchezaji wa kawaida, lakini inatakiwa kwamba wastuke, watu wastuke kwanza. Huyo alipokuwa Azam alikuwa anashinda kila wakati goli. Hapa na mechi kadhaa hizi hajapata hata goli moja na nafasi anapewa. Kwa nini? Unajua wewe utakuja kuoa. Ukishaoa utapata watoto. Mtoto wako akiwa anabadilika lazima kichwa chako kifanye kazi. Huyu mwanangu mbona anakwenda hivi siku hizi inakuwaje? Lazima ujiulize kama wewe ni mzee. Si ndo mzee wake? Lakini wazee wa Yanga wamekaa tu, hawana lolote. Wazee wa Yanga wamekaa tu, hawajiulizi. Umeona, mimi kila siku nawapigia kelele. Kuna watu wa Simba walikuja pale Mzinga wakaongea maneno magumu. Lakini wao bado tu hawajakumbuka. Wamekaa tu wanakula hela basi. Wana tabu gani? Sisi ndio tunapata tabu, tunashindwa kula mitaani, matusi tunatukanwa. Umeona? Yanga sasa hivi hawana chochote, wamekwisha. Wazee wale watasema kila kitu, wanatumia madawa haya, wanapigwa sindano sawa.
Mzee Kibuyu tumalize na hili.
Lipi?
Akitokea Ahmed Ally sasa hivi una nini la kumwambia msemaji wa klabu ya Simba?
Ahmed Ally. Ahmed Ally si mtoto mdogo, anaongea nini? Anaongea nini? Ile wana Simba ndio atakachokuja kuniambia mimi. Sasa ile nini? Ile hata mwanangu anajua kusema vile. Mjukuu wangu mmoja mdogo mdogo Aisha. Umeona, anajua kusema wana Simba.
Rudia tena, rudia tena.
Wewe mtoto wa kiume una sauti kama hiyo? Wewe kweli una akili?
Sema wana Simba! Wana Simba! Wana Simba ni unaongea na nani?
Shukrani mzee Kibuyu.
Haya, mpe salamu huyo Ahmed Ally. Mwambie mzee wa Kibuyu yule wa Mwandege anakwambia kazana sauti kidogo.